Leo nazungumzia mahusiano katika chati ya maisha. Kupitia chati ya maisha unaweza ukajua mahusiano ya watu mbalimbali kulingana na sayari zilivyokaa katika chati zao za maisha. Katika chati ya maisha, mwezi unaonyesha sifa ya familia yako, unaonyesha sifa ya mama yako na ndugu zako wa kike. Kwa wanaume unaonyesha sifa za mke. Ukitaka kujua sifa za mke wako, angalia mwezi ulipo katika chati yako ya maisha. Saturn inaonyesha sifa ya baba yako au utawala wako ulivyo. Inaweza kuwa bosi wako au mtu mwenye cheo juu yako. Ukitaka kujua sifa za baba yako au sifa za bosi wako, angalia sayari ya Saturn ilipo katika chati yako ya maisha. Jupiter inaonyesha sifa ya mume katika chati ya mwanamke. Mwanamke akitaka kujua sifa ya mume wake ilivyo, aangalie sayari ya Jupiter ilipo katika chati yake. Hata kama hajaolewa, anajua akiolewa ataolewa na mwanaume mwenye sifa zifuatavyo kulingana na Jupiter ilivyokuwa katika chati yake ya maisha. Mercury inaonyesha sifa za ndugu au majirani. Ukitaka kujua sifa za ndugu yako au ndugu zako na majirani zako, angalia sayari ya Mercury ilipo katika chati yako ya maisha. Ila ukitaka kujua mwanaume anapenda kuwa kwenye mahusiano ya aina gani katika maisha yake, angalia sayari ya Venus ilipo katika chati yake ya maisha. Na ukitaka kujua mwanamke anapenda kuwa kwenye mahusiano gani katika maisha yake, angalia sayari ya Mars ilipo katika chati yake ya maisha. Usisahau kubonyeza neno subscribe ili upate ujumbe wa posti mpya nitakazotuma katika chaneli hii ya YouTube.